Jambo wanafunzi wa darasa la tano, natumai usiku umekuwa mzuri. Hata mimi nimeamka salama salimini. Leo hii ningependa katika funzo letu la Kiswahili tuweze kama vile tulivyoahidi tuweze kupitia karatasi ya Kerugoya, na ningependa tuanze ile sehemu ya kwanza ambayo mimi huita fungukate, lakini mara nyingi kuna baadhi ya wengine wanaita mtungo. Sasa ukiangalia ule mtungo ambao ulipewa, mama alimwangalia pengo, akipa mkononi pengo. Kumbuka ya kwamba sehemu hii ya fungukate unastahili kusoma ile fungukate huku ukiacha kile kiasho. Mama alimwangalia pengo, akipa mkononi pengo, pengo njaa. Usome namna hiyo mpaka mwisho ili uweze kupata yale maudhui. Je, ni lipi ambalo linazungumziwa katika fungukate hii? Kwa mfano, kama ulikuwa makini kabisa wakati wa kufanya mtihani, utaona ya kwamba huyu ni mama ambaye ako na mtoto, na huyu mtoto pengine ni mgonjwa na ako katika ile hali mahututi, ako katika hali mahututi na pengine amekabwa na njaa. Na tunaona mama akihangaika, mama akihuzunika, akitokwa na majonzi na akiingiwa na majonzi, na yale majonzi yanamsababishia kutokwa na machozi. Machozi ni yale maji yanayotoka mtu machoni, pengine akiwa na huzuni, pengine akiwa na furaha. Na hatimaye tunaona yule mama akimwacha mtoto pale, maanake mtoto alikuwa katika hali mbaya ya kuhisi njaa. Mama akamwacha pale angalau aende kule ufuoni aone kama anaweza kuambulia chochote kile aje ampatie mwanawe. Kwa hivyo langu ni hili, ni lazima uelewe kila kipengele kinataini, kila kiasho kinataini kipengele fulani. Kwa mfano ukiangalia katika swali la kwanza, yale majibu yamepeana: mwanake, mwanawe, mwanale, mwanale, mwanate. Kumbuka kwamba hapo ulikuwa unatainiwa ile hali ya kufufisha, na ukiangalia jibu sahihi pale lilikuwa ni mwanawe. Unachukua ile mwana ukijumlisha na mwana na wake unapata mwanawe. Kwa hivyo ni muhimu sana unapojibu maswali ya fungukate, soma kile kifungu, elewa maudhui, kisome taratibu, angalia, je, kiasho hiki ni lipi ambalo linatainiwa? Na bila shaka ukifanya hivyo utakuwa ni mwenye kuyajibu hayo maswali bila wasiwasi. Na kwa hivyo ili nione kama umeelewa na hayo maelezo ambayo nimekupatia, ningependa twende katika kitabu cha Kurunzi Kiswahili, Kurunzi Kiswahili darasa la tano. Ningependa ufungue ukurasa wa 44. Hicho ni kitabu cha mwanafunzi. Ufanye zoezi la kuandika mtungo, na mtungo wenyewe uko na viasho 1 mpaka 10. Uandike huo mtungo na ufuate. Kwanza soma huo mtungo, elewa kila kiasho natainiwa nini, kisha hatimaye ujibu maswali 1 mpaka 10, na hapo baadaye uweze kujibu na mzazi wake. Na kipindi kijacho bila shaka nitakuwa hapa hapa ili niweze kupatia majibu sahihi. Asanteni, kuwa na